Ndiyo mwaka ambao mimi nizaliwa. Mimi ni mzee. Nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, binti yangu Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi kwake tafadhali. Sasa leo tunapohitimisha final ya shukurani ya wiki ya shukurani kwa mlipa kodi katika mkoa wa Tanga, kwanza niwapongeze sana management na uongozi wa TRA mkoa wa Tanga. Wameweza kutoa matendo mema kwa wazee, watoto yatima. Huku niliko mimi nawaona walikwenda Lushoto, walikwenda Handeni na sehemu mbalimbali, ikiwa ni shukurani kwa walipa kodi. Wapongezeni sana, na nyinyi walipa kodi mjipongeze sana. Lakini kwa upekee nimpongeze sana mgeni rasmi Mheshimiwa ambaye ni mkuu wa wilaya ya Mkinga, Kanali Salum Kamana. Kijana wangu anafanya kazi nzuri sana, kijana wangu. Sasa sitaki kuchukueni muda wenu mrefu kwa sababu ninayo mengi mengi ya kufanya na nyinyi mna mengi ya kufanya. Lakini kulipa kodi ni swala la muhimu sana. Hata zamani Zakayo alikuwa anatoza ushuru. Kwa hiyo kodi ipo miaka yote. Maana tunao Waswahili ambao jambo la kipuuzi likisemwa kwa kizungu linaonekana la maana sana. Sijui unanielewa? Sasa kukwepa kulipa kodi ama kukimbia kodi ni dhambi. Na kukwepa kulipa kodi sawa sawa na kula mbegu. Ukila mbegu hautopata kitu. Kula unga, alafu mahindi, mbegu ya mahindi baki. Kwa hiyo wafanyabiashara na jumuiya zake ni jambo la msingi sana kuweka mashirikiano. Tunaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania binti yangu anafanya kazi nzuri sana, anahakikisha anaweka mazingira rafiki kwa wafanyabiashara. Sasa kuna mititu midogo midogo sana inatumia njia kuu kuchoposha mambo mbalimbali. Sasa sisi Wazanaki tuna kauli moja tunasema, wose maji kanyanja. Maana yake sisi sote ni maji ya mto. Nataka mwerevu na dunia ijue. Kwa hiyo maana yake sasa kama TRA, kwa kimombo wanasema Tanzania Revenue Authority, mamlaka ya mapato Tanzania. Sijui nimekosea mzee wenu. Sasa jambo la msingi ni kuweza kuhakikisha tunalipa kodi, lakini na wasimamizi wa walipa kodi ni lazima mtende haki, mjenge mazingira rafiki, msikandamize na walipa kodi, msikandamize serikali. Iweni na umoja kama ambavyo hata Mungu alikuwa ana umoja, ndio maana sisi sote tunaishi. Kwa hiyo tuwe na imani hiyo ya kuweza kusisitiza kulipa kodi. Naona vijana wangu mmependeza sana sana kwa sababu serikali inaweka mazingira mazuri na mama yetu daktari anafanya mambo mazuri sana. Sasa sitaki kuchukueni muda wenu mrefu kama ambavyo nimesema. Sasa mimi ni mzee kijana wenu, kama ambavyo kwa mila na desturi ya sisi Wazanaki